Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa wa hum ma'akum habasahum al'udhr. Madina kuna watu zamani mnapotoka kwenda kwenye vita au kwenda pahali popote kueneza dini, watu kama wale wapo Madina, lakini arwahi zao ziko pamoja na nyinyi, ni udhuru fulani tu umewashika. Kwa hivyo na sisi zamani mnapotukosa katika vikao kama hivi vya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, arwahuna ma'akum, roho zetu ziko pamoja na nyinyi, na tulikuwepo hapo hapo katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, jana tulikuwa Tororo, tukaingia Makindu, alhamdulillah, leo moja kwa moja tuko hapa. Kwa hivyo katika vikao vyote tulikuwa pamoja insha Allah. Alhamdulillah, qalban wa qaliba. Ndugu wa Kiislamu, mwezi hunu unatukumbusha mengi sana, hasa katika waqi yetu ya leo, namna tulivyo. Ni waqi mu'lim, waqi yenye kutia machungu sana, na sababu kubwa ni kwamba aadaul Islam wamecheza mchezo mwingi sana kuhakikisha kumtoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vifua vya Waislamu. Tusomeni tarikhi sana. Ndiyo zamani unapoingia mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, huwa watu wanapatiliza sana kuelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake, ubora wake, natija ya kumswalia yeye, kamalu taalluq bihadratihi sallallahu alaihi wasallam, ukamilifu wa kufungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Rabiul Awwal ni wasila mkubwa kutangazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kaida katika usomi, wasila ina hukumu ya makusudio. Alwasilatu au alwasail laha ahkamul maqasid, wanazuoni wanatuambia hivyo. Wasila wowote wa kufikisha katika yale makusudio, angalia makusudio ni nini, yana hukumu gani yale makusudio. Ukipata hukumu yake, chukua hukumu kama ile, ipe ile wasila. Wewe wataka kufika bondeni, kufika bondeni mpaka ufanye nini? Uchukue gari, uvuke briji. Kwa hivyo ikiwa kufika kule ni wajibu, wewe kule kulichukua gari pia ni nini? Ni wajibu, kwa sababu ndio wasila wako wa kukufikisha pale unapotaka wewe. Naona nimeeleweka mfano kama huu. Kwa hivyo kutangazwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni amrun matlub, ni jambo lenye kutakikaniwa kisharia. Wasila wowote ambao kwamba utaweza kutumika kumtangaza Mtume, kuelezwa Mtume, kukithirisha swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi hukumu yake inachukua hukumu ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu ila akhir al-aya. Ndugu wa Kiislamu, tuweni na mafungamano makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siri kubwa. Zamani tunaposikia vikao kama hivi, na kila mmoja katika sisi ikiwa ana uwezo hata kama ni wa watu watano peke yake kumhudhurisha Mtume katika nyumba yake, basi tufanyeni hivyo. Ni moja katika nyasila kubwa ya kumtangaza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo aadaul Islam, maadui wa Kiislamu wamefanya juu chini, namna gani huyu mtume Tutaweza kumtoa katika vifua vya Kiislamu? Kwa sababu siri kubwa wamegundua, sirru najah, siri ya kufaulu kubwa ni mutabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata mtume, ndio siri kubwa, ni kumtangaza mtume. Wamegundua Waislamu wakaambiwa Muhammad, mtu akiambiwa tu wakisikia jina la Muhammad basi anaanza kufanya nini? Anaanza kushangaa, anaanza kubabaika, anaanza kumswalia. Kuna nini? Mbona atajwa huyu mkubwa huyu Muhammad? Wakaona ni hatari kubwa hii, ni hatari kubwa katika ulimwengu wetu wa leo. Nini tutafanya sisi? Huyu mtume tumtoe katika vifua vya Kiislamu? Wakapanga ya kupanga, wakaandika shubuhati nyingi sana. Ikafika wakati wa kuzifanyia tanfidh, namna gani tutaweza kuzitekeleza hizi sisi? Wakaona wao kama wao hawawezi kuzitekeleza kwa sababu tayari ni makafiri, kwa sababu tayari ni Mayahudi, kwa sababu tayari ni adaul Islami. Wakija kwa njia yoyote kutuambia kwamba haya msifanye, hatuwezi kuwazungukia. Tuwaambia nyinyi wenyewe makafiri, mwatuambia nini? Kwa hivyo bakieni na mazungumzo yenu, bakieni na shubuhati zenu. Wakagundua mbinu ambayo kwamba walioitumia ni kwamba hawa Waislamu hawa tuwanunue sisi, hawa Waislamu hawa tuwatie hizi fikra wazieneze wao wao. Zamani watakapofanya hivyo, basi tutaweza kuwagongesha baina ya wao kwa wao. Ndio utasikia leo migongano mengi sana katika manabir, katika mitandao. Mtu akesha usiku uzima kuambia watu msihudhurie katika maulidi. Mtu akesha usiku uzima kuambia watu maulidi ni bid'a. Watu wanakesha usiku uzima kuambia watu hakuna kutangamana kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zingine utasikia, je, maulidi ni taa au si taa? Je, ni maasiya? Je, si maasiya? Na mambo mengi sana ambayo kwamba hayana mashiko yoyote katika sharia na katika dini na katika mtizamo wa kiusomi. Hili nataka tulifahamu. Haya mambo yote turegeeni nyuma, tushikamaneni na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majumbani kwetu tumwekeni Mtume Muhammad, magarini kwetu tumwekeni Mtume Muhammad, njiani mwetu tumwekeni Mtume Muhammad. Ndio sirru najah, siri ya kufaulu ni kamalu taalluqi maa alhabibi almustafa sallallahu alaihi wasallam. Siri ya kufaulu ni ukamilika mafungamano yako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Undhuru ila sahabati rasulillah, angalieni masahaba wa Bwana Mtume, kwa nini walifaulu? Kwa nini leo tuko duniani tunamsikia Sayyiduna Bilal atembea peponi? Leo Sayyiduna Bilal yuko zake Sham, anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mtume amefariki. Masiru fi dhalik, siri iwapi? Siri kubwa ni kamalu taalluqihim bihadrati nabii, ni ukamilifu wa kufungamana kwao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaweza kufaulu, wakaweza kunali saada katika dunia. Wako duniani wabashiri wa pepo, wako duniani wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipenzi wa Mtume, tujiulize sisi, je, taalluq yetu na huyu bwana ambao twamkusudia leilan naharan masaan inao natija? Umewahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fil manam? Ikiwa hujawahi, limadha? Kwa nini hujamuona Sayyiduna Muhammad wakati una mafungamano? Raji nafsak, iangalie nafsi yako. Ama wakati unapohudhuria, ma indaka adab ma alhabib, wahudhuria kuhudhuria tu. Ikiwa mambo namna hiyo, taalluq yetu, mafungamano yetu tuyafanyie tajdid. Zamani tunapohudhuria katika hadhara kama hii ya Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallama, Tuwe na bidii ya kumuona Sayyiduna Muhammad, tuwe na bidii moyo wetu kufungamana na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na bidii tuipate shafaa ya Mtume Muhammad kwa swala zetu ambapo kwamba tunamswalia hapa. Kamalu taalluq ayuha almuslimun, ukamilifu wa mafungamano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu kikubwa sana. Al-Habib Umar bin Hafidh hafidhahullah asema katika maneno yake, wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha nashwana aina almuhibbuna alladhina alayhim badhlu an-nufusi ma'a an-nafaisi hana la yasma'una bidhikri Taha al-Mustafa illa bihi inta'ashu wa adhhaba rana fahtajat al-arwah tashtaqu al-liqa wa tahinnu tas'alu rabbaha ar-ridwana sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ma dhukira al-habib, asema na hapa, ma dhukira al-habibu lada al-muhib, hataji Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lada al-muhib, kwa mwenye kumpenda, illa wa adha waliha nashwana, isipokuwa yule muhib anakuwa ni mwenye kulewa, hajitambui kwa sababu ametajiwa kipenzi chake Sayyiduna Muhammad. Mraatul Ansariya, watu watoka kwenye vita, aambiwa kutila abuk, baba yako ameuliwa. Kutila akhuk, ndugu yako amefanya nini? Ameuliwa. Yeye jambo ambalo kwamba analikariri, aina Muhammad, uko wapi Mtume Muhammad? Yeye baba yako ameuliwa, ndugu yako ameuliwa, yeye bado Muhammadun hayyun, Sayyiduna Muhammad uhai. Hawa wote si chochote si lolote kwangu mimi. Akaririwa tena, aambiwa ndugu yako ameuliwa, baba yako ameuliwa katika vita hivi, yeye yumo tu Sayyiduna Muhammad uhai, mpaka akamuona Sayyiduna Muhammad, akaambiwa huyu Sayyiduna Muhammad hai, asema kullu musibatin ba'daha jalalun sallallahu alayhi wasallam. Angalia mfano, ndio wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha nashwana. Aina almuhibbun, wako wapi wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aina almuhibbun alladhina alayhim badhlu nufusi ma'a an-nafaisi hana, kujitolea nafsi zao pamoja na vitu vya thamani kwa wao kwa ajili ya Mtume Muhammad ni jambo dhaifu sana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanajitolea nafsi zao kumhami Mtume, wanajitolea nafsi zao kumtukuza Mtume, wanajitolea nafsi zao kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanajitolea mali yao kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina almuhibbun alladhina alayhim badlu an-nufusi ma'a an-nafaisi hana la yasma'una bidhikri Taha al-Mustafa. Almuhibbun, wapenzi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamani wanaposikia kwamba Muhammad ametajwa, Al-Habib ametajwa, la yasma'una bidhikri Taha al-Mustafa illa bihi intaashu wa taraba ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizba ahtajat al-arwah tashtaqu al-liqa wa tahinnu tas'alu rabbaha ar-ridwana. Watu wako katika sakaratul maut, lakini wanasema kwamba kesho tuenda kukutana na nani? Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pepo, pepo ikiwa hayuko Mtume Muhammad si pepo. Wanazuoni wameulizwa ni neema gani ambayo kwamba waiona ipo ndani ya pepo? Asema fiha Rasulullah, ndani yake kuna nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatosha hivyo. Ndugu wa Kiislamu, vikao kama hivi viwe vitaleta natija kwetu sisi, mafungamano yetu sisi na Mtume Muhammad, Swala zetu kwa Mtume Muhammad, na tuwe na yaqeen isokuwa na shaka adna kwamba haya tunayoyafanya, swala tunazomswalia na salamu ambayo tumpelekea Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama zina athari kubwa sana na natija yake ni kubwa sana. Moja katika natija ni kwamba utapata shufaa yake, shufaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki shufaa ya Mtume Muhammad? Kesho siku ya Kiyama mambo yatakuwa ni mengi, mambo makubwa mazito ambayo itaweza kutuokoa sisi ni shafaatul uzma ya Alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tuweni na taalluqi, tuweni na mafungamano makubwa sana na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kukithirisha kumswalia, kumtangaza Mtume, kuhudhuria katika jalasati hizi na mengineo yote ambayo kwamba yafungamana na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache inshallah itakuwa nimetekeleza amri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Afa minkum.
Barakallah, barakallah. Barakallahu fika ya waladi. Alhamdulillah, tumeelezwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika hakuna rasilimali kama haya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule shairi akatuambia, wa kaifa taakuluhu turab wa hubbuhu fi fihi, hawezi kuli hata wewe ukifa huozi, maadamu una dhati kama alivyosema waladna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiitwa Thuban. Thuban alikuwa na taaluku ya Mtume sana. Thuban akaenda nyumbani akafikiria, sasa mimi siwezi kukaa siku moja bila ya kumuona huyu bwana. Leo tukifa sisi, huyu ni mtume, daraja yake si yetu. Sasa mimi ndo sitomuona mimi peponi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio waladna Mahmud akatuambia pepo itakuwa haina thamani ikiwa haina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thubani alikuwa haithamini pepo, manake hathamini kwa kuwa hatomuona Mtume katika pepo. Akakonda na mawazo yale, mwili ukapungua nguvu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku akamuona Thuban baada ya siku tatu nne hivi, akimuona amedhoofika sana, akamwambia una nini Thuban, hali yako mbona imekuwa hivi, hujisikii vizuri, huna chakula, una shida yoyote? Akamwambia ya Rasulullah, mimi bukhair, sina ugonjwa, nala, lakini nina mawazo yameniingia. Mimi ya Rasulullah siwezi kukaa saa 24 bila kukuona wewe, lakini katika barzakh ya akhira daraja yako wewe ni mtume, mimi siwezi kukufikia. Sasa hili ndio limenikondesha kwa kuwa mimi nitakuwa peponi na wewe, lakini sikuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana jawabu, lakini pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibia Thuban kwa kumwambia wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulaika alladhina an'ama Allahu minan nabiyina wasiddiqina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Thuban akatulia, na tumshukuru mwenye nyumba na kumpongeza hizi mbio ulokwenda kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote ni hasanati zaandikwa. Jamaa yote hii nilojumuisha wameketi, japo mtu mmoja ameswalia mara moja tu, wewe pia una fungu wale, wewe ndio sababu ya wale watu waliomswalia Mtume. Mwenyezi Mungu akujaze khair, na tuendelee na tunawapongeza shababu zetu, watoto wetu kwa hii taaluki yenu mlioshikana yote kwa lengo la kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haipiti patupu, na mutaishi katika maisha ya raha fi dunia wal akhirah, maadamu mmemshika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezwa na waladna, yeye ndiyo wasila. Na haya aliyosema si maneno yake, aya haswa, in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni yuhibbukum Allah, hatuna njia ya kwenda bila ya mtume. Wajazakumullahu khaira wal afwa minkum.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin.